Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production.
Nataka uwe wangu, wangu, wangu wa maisha,
Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau ku like, share na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa wa kwanza kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
mwandani wangu, my Valentine.
Mvua nyepesi ilikuwa ikinyesha jijini Arusha, ikisindikizwa na upepo mwanana uliotikisa majani ya miti kwa upole. Stanley alisimama mbele ya lango la nyumba ya Agness, moyo wake ukidunda kwa hofu na msisimko. Miaka 3 ilikuwa imepita tangu siku ile aliyomwacha Agness bila maelezo, akiwa na watoto wao wawili wadogo. Alikuwa na makosa makubwa na alijua hilo, lakini sasa alikuwa amerudi, akiwa na mzigo wa majuto na matumaini ya kupata msamaha. Aligonga mlango mara mbili, kisha akavuta pumzi kwa kina. Hatimaye mlango ulifunguliwa polepole na macho ya Agness yakakutana na yake. Alikuwa amebadilika. Uso wake ulikuwa na ukomavu wa mwanamke aliyepitia mengi, lakini bado alikuwa mrembo kama alivyomkumbuka. "Stanley?" Agness aliuliza kwa mshangao, sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa hasira na mshangao. "Ndiyo Agness," Stanley alijibu kwa sauti ya chini. "Naomba tuzungumze." Agness alimtazama kwa muda mrefu, kisha akashusha pumzi na kusema, "Sina muda wa kuzungumza na mtu aliyenitelekeza miaka 3 iliyopita. Nataka nini?" Stanley alimeza mate kwa shida. "Naomba msamaha, Agness. Naomba unisikilize." Agness alimtazama kwa jicho la mashaka, lakini hatimaye akamruhusu aingie. Chumba kilikuwa na joto la upendo wa kifamilia, lakini hakukuwa na picha zozote za Stanley ukutani. Ilikuwa ni ishara kwamba alikuwa mtu wa zamani katika maisha yao. "Unataka msamaha?" Agness aliuliza huku akivuka mikono. "Baada ya miaka 3, unajua nilivyoteseka? Unajua watoto walivyouliza kuhusu baba yao?" Stanley alijishika kichwa, akiinama kwa huzuni. "Najua Agness, nakubali nilikukosea sana. Nilikuacha katika hali mbaya, bila sababu ya maana. Wakati huo nilidhani kuwa sitoshi, kuwa siwezi kuwa mume na baba mzuri. Nilipata matatizo mengi ya kifedha, nilihisi sifai. Badala ya kukabiliana na hali hiyo, nilikimbia, na sasa naelewa nilivyokuwa mjinga." Agness alibubujikwa na machozi. "Na unataka nini sasa Stanley? Unataka kurudi tu kama vile hakuna kilichotokea? Miezi yote ya mateso unafikiri inaweza kufutika kwa neno samahani?" Stanley alimsogelea polepole. "Sitarajii unisamehe mara moja, lakini nataka nafasi ya kuonyesha kuwa nimebadilika. Nimejifunza kutokana na makosa yangu. Nimekuja kuona watoto wangu na nataka kujenga upya uhusiano wetu." Agness alitingisha kichwa, machozi yakimtiririka mashavuni. "Watoto wako wapo shuleni, wanakukumbuka, lakini hawakumbuki mwisho wa siku ulivyoondoka. Nililazimika kuwa baba na mama kwao. Nilikosa usingizi, nililia usiku mwingi, nikiwa naogopa kesho yao. Halafu leo unakuja na samahani." Stanley alinyamaza kwa muda, akitafakari kila neno. Kisha akaweka mkono mfukoni na kutoa bahasha. "Sijaja mikono mitupu, Agness. Nilipotambua makosa yangu, nilianza kufanya kazi kwa bidii. Hii ni sehemu ya kuonyesha kuwa nataka kusaidia kulea watoto wetu. Nimeweka mpango wa kuwasaidia kifedha na kuwa sehemu ya maisha yao, lakini si kwa fedha tu bali kwa uwepo wangu kama baba." Agness alichukua bahasha hiyo, lakini hakuifungua. Aliinua macho na kumtazama Stanley kwa muda mrefu. "Stanley, unajua maumivu gani uliyosababisha? Huwezi tu kujirudi na kudhani kila kitu kitakuwa sawa kwa siku moja." "Na kuelewa," Stanley alisema kwa upole, "na niko tayari kungoja. Niko tayari kufanya lolote ili urudishe imani yako kwangu. Sitaki kurudi kwa haraka. Sitaki nikufanye uamue kwa shinikizo. Nataka uone kwa macho yako kwamba nimebadilika." Kimya kiliwatawala kwa muda. Kisha Agness akapumua kwa kina. "Najua watoto wanakuhitaji. Nitakupa nafasi ya kuwa baba kwao, lakini kuhusu mimi na wewe, siko tayari kurudi kwenye uhusiano kwa sasa. Najua umetoka mbali, lakini mimi pia nimejenga maisha yangu. Nahitaji kuniheshimu kwa hilo." Stanley alikubali kwa kichwa. "Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa baba kwao. Hilo ndilo jambo la muhimu zaidi kwangu sasa. Na kuhusu sisi, nipo tayari kungoja. Nitafanya kila siku iwe bora kuliko jana." Agness alimtazama kwa sekunde chache kisha akasema, "Tutaona." Stanley alihisi mzigo mzito ukiondoka mabegani mwake. Hakuwa amepata kila alichotaka, lakini alipata nafasi ya kuanza upya, na hilo ndilo lililokuwa la muhimu. Alijua kuwa safari yake ya kurejesha imani ya Agness na watoto wake ilikuwa bado ndefu, lakini angalau sasa alikuwa na nafasi ya kupigania familia yake, na alidhamiria kutopoteza nafasi hiyo kamwe.
Lakini sitotoka najua. Oh, one day utakuwa wangu, wangu wa maisha, mwandani wangu, my Valentine. Ooh, ooh, Samahani, you will be my Valentine just for one day. We will be a couple to show them your own. By me as I can call you my babe just for one day. To show the world we are mature. Are you sure? Are you dumb? No man, we can't from now. Shut your fuck up. I'm not your bae anymore. Trying to say that shit again. I call the cops or I call you as a thief. So mind your business, yo. Lakini sitochoka najua. One day utakuwa wangu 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 wa maisha. Wandani wangu my Valentine. Wa milele tuwe kama Romeo na Juliet. Ooh, usije ukanisaliti my Cinderella. Hey, samahani, you will be my Valentine just for one day. We will be a couple to show them your own. But me as I can call you my babe just for one day. To show the world we are mature. Are you sure? Are you dumb? No man, we can't. From now, shut your fuck up. I'm not your bae anymore. Don't try to say that shit again. I'll call the cops or I'll call you as a thief. So mind your business, yo. Lakini sitochoka najua. Oh, one day utakuwa wangu wangu wa maisha.
Austin.